Kama ilivyo kawaida kwa kila mwanadamu, mara baada ya kufikisha miaka fulani katika maisha yake, hutakiwa kuwa na mwenza wake na hatimaye kuweza kufunga ndoa na kuwa mke na mume, na Mungu akijalia huweza kupata mtoto au watoto kabisa. Ilikuwa ni mara baada ya kujiunga na kwaya ambayo sitoitaja katika parokia ambayo inapatikana mkoani Tabora. Nilikuwa ni hodari kwelikweli wa kupiga kinanda, lakini pia nilikuwa ni fundi wa kufundisha nyimbo pamoja na kuongoza wanakwaya wenzangu. Ilitokea mpaka nikawa nimependwa sana na baba paroko wa parokia hiyo. Yote ilikuwa ni kutokana na ufundi wangu katika kinanda pamoja na nyimbo pia. Miongoni mwa wanakwaya niliokuwa ninaongoza alikuwemo binti mmoja mzuri kweli kweli. Alikuwa anavaa kiheshima kweli kweli. Nilianza kumfuatilia kwa chini chini ili kuweza kupata taarifa zake kwa ufasaha. Zoezi hilo nililifanya kwa takribani miezi miwili. Ndipo sasa nilipojiridhisha kwamba binti huyu alikuwa na tabia nzuri na alikuwa anafaa kabisa kuwa mke wangu wa ndoa kabisa. Na kwa kuwa nilikuwa ni kiongozi, nilipata wakati mgumu sana kumtokea binti huyu ambaye alikuwa ni mzuri kweli kweli. Siku moja sasa nikaamua kuvaa suti na kisha nikajibirisha mbele yake, na siku hiyo nilikwenda kuongoza kwaya kusudi nionekane vizuri. Mara baada ya ibada kuisha, kama bahati fulani hivi, binti huyu ambaye jina lake ni Rosie akanifuata na kisha kunipatia mkono, kisha akanipongeza kwa ufundi ambao nilikuwa nimeuonyesha siku hiyo. Nilifurahia kweli kweli, kisha nikacheka. Na mara baada ya hapo sasa nikawa natamani kumwambia kwamba ninampenda, lakini nikawa nashindwa kutokana na aibu zangu ambazo nilikuwa nazo. Nilikwenda kwenye ofisi ya katekista na kisha nikatoa bahasha moja, na kwa ndani nilikuwa nimeandika ujumbe wa kumtaka Rosie nifunga naye ndoa. Mara baada ya kutoka sasa pale ofisini, niliongeza kiasi cha shilingi 20,000 na kisha nikaifunga na kumwambia kwamba hii bahasha nimepewa na katekista, kwa hivyo isome, lakini ukiwa peke yako. Alishika sana Rosie na kisha aliweka kwenye mkoba wake kwa sababu tulikuwa watu wengi. Tuliagana na kisha tuliondoka. Nilipofika nyumbani, roho ilianza kunicheza na kuwaza kwamba itakuwaje kama atanikataa, wakati mimi ndio nilikuwa ni kiongozi wake kabisa kwenye kwaya. Kesho yake ilikuwa ni siku ya kufanya mazoezi na mimi ndiye nilikuwa mwalimu wao. Niliwahi kwa ajili ya maandalizi. Ghafla sasa nikamwona Rosie na alikuwa anaonekana kunikwepa fulani hivi, nami nikawa naogopa, nikajisemea kwamba hapo nilikuwa nimeharibu kabisa. Tulianza mazoezi na huko nilikuwa naogopa sana kuangaliana naye usoni, na maisha yalikuwa yanazidi kuendelea hivyo hivyo kwa muda, na huku tulikuwa hatujazungumza chochote mara baada ya kumpatia bahasha ile. Kwa kuwa nilikuwa na mahusiano mazuri na baba paroko, basi nikajitoa muhanga na kisha nikazungumza naye kwamba nilikuwa nahitaji kufunga ndoa takatifu na Rosie, lakini nikashindwa kuanza wapi kuzungumza. Baba paroko akanipongeza kwa hatua hiyo na kuniambia kwamba atatukutanisha siku ya kesho mara baada ya mazoezi ya kwaya. Nilishukuru sana kisha nikaondoka zangu. Kesho yake tulienda kwa baba paroko na kisha akatuelekeza mambo mengi na hatua ambazo tulikuwa tunapaswa kuzifuata. Rosie alionekana kufurahia kweli kweli na kisha wote tulipeana mikono. Miongoni mwa vitu ambavyo baba paroko alitukataza ilikuwa ni kufanya mapenzi kabla hatujafunga ndoa. Alituambia kwamba kuanzia wiki itakayokuwa inafuata tunaanza mafunzo ya uchumba pamoja na ndoa. Tulianza vizuri tu mafunzo hayo kwa pamoja na kisha tukawa tunarudi nyumbani kwa pamoja. Siku moja tulienda kwenye mafunzo na kisha akasema kwamba tusubiri baadaye, na mara baada ya muda sasa akaniambia kwamba ninaweza kuondoka kwa sababu mafunzo ya siku hiyo yalikuwa yanamhusu Rosie peke yake. Mara baada ya kauli hiyo niliondoka nikamwacha Rosie. Kilichoendelea wala sikujua kabisa. Mafunzo yaliendelea, lakini siku moja nikajiuliza ni kwa nini mimi sijawahi kabisa kubakizwa. Alikuwa anabakizwa Rosie tu peke yake, mimi hapana. Nilikosa kabisa majibu, lakini nikawa na hofu fulani hivi. Rosie alipewa nafasi ya kuwa anawasaidia watoto yatima kwa kuongozana na baba paroko katika sehemu mbalimbali. Alianza kumsifia kweli kweli mpaka waumini walikuwa wanampigia makofi. Nilianza kuhisi kitu, maana Rosie ukaribu wake kwangu ulianza kupungua. Alikuwa anaanza kuonekana kwamba ni mtu mkubwa kweli kweli. Baadaye tuliandikisha tangazo la ndoa na kisha tulianza kutangazwa kanisani kama kawaida. Rosie ngozi yake ilianza kuwa nyororo kweli kweli. Mara baada ya tangazo hilo, habari za chini chini zilianza kusikika miongoni mwa wanakwaya kwamba Rosie alikuwa anatembea na baba paroko. Sikuweza kuzitilia maanani kwa sababu nilijua kabisa kwamba huu ulikuwa ni mpango ambao walikuwa wanaofanya kusudi kuweza kuharibu ndoa yetu isiweze kufanikiwa. Rosie wakati ule alianza kuwa mzoefu wa parokia, mpaka siku moja mwenyekiti wa parokia alitangaza kwamba wanawake na mabinti waache kwenda kwenye nyumba za mapadre kwa sababu kule si ofisi na utaratibu uko wazi kabisa.
Waumini wote kanisani walicheka kweli kweli. Waswahili kutoka Njombe kule husema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja siku moja bwana. Mara baada ya mafunzo ambayo yalikuwa yanafanyika jioni, katekista akaniita na kisha kuniambia kwamba utaratibu wa mafunzo mnapaswa kuwa wote kwa pamoja. Hakuishia hapo tu, bali akaniambia kwamba ndoa yangu hii itakuwa na changamoto kwa sababu mwenendo wa Rose alikuwa ameshaushtukia hata yeye pia. Aliishia hapo wala hakutaka kuongeza neno lolote, na kisha akaniambia maamuzi yatakuwa ni ya kwangu tu. Kichwa kilianza kuuma na kujiuliza maswali, mbona Rose alikuwa ni mtu wa kanisa kabisa? Mbona Rose hajawahi kabisa kuvaa hata nguo fupi zisizokuwa na maadili? Mbona Rose sijawahi kabisa kuona wala kusikia amekunywa pombe, lakini pia ni mwanakwaya kabisa wa kanisa na anahudhuria kanisani kila siku? Hayo yalikuwa ni maswali ambayo nilikuwa najiuliza tu. Muda wa kufunga ndoa ulikaribia na tulikuwa tumebakiza wiki moja tunakokuwa paroko alisema kwamba sherehe sio lazima. Kwa hivyo sikuwa naliwaza kabisa hilo. Kiukweli Rose alikuwa ni mzuri kweli kweli, na Raita angekuwa anavaa nguo fupi na kupaka makeup angekuwa anatisha kweli kweli kwa uzuri. Mara baada ya kubakia siku tatu kabla ya ndoa sasa, baba paroko alituita tena na kisha tulipata mafunzo na kisha akaniambia kwamba ninaweza kuondoka, lakini alimtaka Rose kubaki kwa mazungumzo ya jinsi ya kuinua jumuiya ya kina mama. Nilitoka nje ikiwa ni mida saa 12:30 jioni hivi. Roho yangu siku hiyo nilihisi kitu fulani mpaka hatua nilizokuwa nataka kwenda nyumbani nikawa nashindwa kabisa kuondoka. Nilisogea kidogo mpaka pembeni ya kanisa nikapumzike kwanza. Niliendelea tu kukaa pale nje mpaka giza likaanza kuingia. Sasa huku nilikuwa naangaza kila kona ili kuona kama Rose ameshatoka kule ndani kwa baba paroko. Maeneo yale yalikuwa ni maeneo yaliyokuwa na miti mingi kwelikweli. Ndipo sasa mbu alipoanza kunishambulia kama siafu. Nilikuwa natamani sana kuondoka, lakini kwa kuwa nilikaa muda mrefu, niliona busara kubaki kusudi niweze kuondoka naye. Muda ulikuwa naendelea tu kutaradadi kabisa, na mara baada ya kuangalia saa yangu nilikuta tayari ilikuwa ni saa 2 kamili za usiku. Nikaanza kujiuliza maswali kwamba kwa nini hatokei Rose huyu? Nikiwa nimekaa tu ghafla nikaona gari aina ya pickup linatoka kwenye geti la nyumba ya paroko. Kwa kuwa alikuwa ashaniambia kwamba niondoke, nikajibana ukutani kwa sababu mwanga wa gari ungeweza kunimulika na kusababisha kuonekana. Nikiwa nimejibanza ghafla kwa nyuma yangu nilisikia kama mtu fulani hivi. Ile tu nageuka nilikutana na sister. Nilishiwa ujanja kabisa, lakini kwa kuwa nilikuwa nafahamika kanisani, hata yule sister ambaye alikuwa anaitwa Gaudiosa hakusita kunijua. Nilimsogelea na kisha nikampatia salamu na kisha akaniuliza, kwa nini uko hapa muda huu? Nilimjibu kwamba kuna mtu nilikuwa namsubiria kusudi niweze kuondoka naye. Aliendelea tu kunihoji maswali, kisha nikamwambia kwamba ni mchumba wangu Rose, ambaye huyu nilikuwa nimemwacha ofisini kwa paroko, ndio nilikuwa namsubiria kusudi tuondoke wote. Sister aliguna kidogo na kisha akaniambia kwamba nimsindikize kwa paroko kwa sababu alikuwa na shida naye kama ambavyo alikuwa amedai. Sasa nikaona kwamba alikuwa ni mtihani mkubwa kweli kweli kuongozana naye, kwa sababu angehisi kwamba nilikuwa namchora tu, nami sikutaka kuonekana hivyo kwa sababu tulikuwa tunaheshimiana kweli kweli. Wakati bado nimesimama tu na Sister Gaudiosa, pickup ile ilianza kuunguruma na kulikuwa inaonekana kupita sehemu ambayo tulikuwa tumesimama. Mara baada ya kuona hivyo sasa akaniambia kwamba tumsubiri hapo hapo tulipokuwa kwa sababu mwendo wake ulikuwa sio wa kasi. Bila kuchelewa Sister Gaudiosa sasa alimpungia mkono baba paroko na kisha akasimamisha gari. Kuja kuangalia, nilimwona Rose alikuwa amekaa kwenye gari hiyo, na mara baada ya mboni yangu kuangaliana na yake, aliinama tu na kisha akajifanya kama alikuwa anapiga chafya hivi. Wakati naangalia hivyo, baba paroko akanipungia mkono na kisha akaniuliza, mtumishi, vipi bado ulikuwa hujaenda nyumbani tu? Nilimjibu kwamba nilikuwa namsubiria Rose kwa sababu kuna giza ili kusudi niende naye. Paroko mara baada ya kusikia hivyo akaniambia kwamba kuna mgonjwa alikuwa amezidiwa, kwa hivyo Rose anaondoka naye na akitoka huko atampeleka mpaka nyumbani kwao. Sikuwa na lolote la kuweza kuzungumza, na kisha aliwasha gari na kisha kuondoka. Mara baada ya kuondoka Sister Gaudiosa sasa akaniambia nimsindikize mpaka nyumbani kwake kwa sababu alikuwa haoni vizuri usiku ule. Nilifanya hivyo kumpeleka mpaka nyumbani kwake na kisha tuliketi kwenye sofa. Mara baada ya muda nikaamua kufunguka kwamba nilikuwa na wasiwasi na mchumba wangu Rose ambaye huyu nilikuwa nataka kufunga naye ndoa na kuzikwa zimebaki siku 3. Alishangaa kweli kweli kusikia kauli hiyo kwa sababu Rose alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa anahamasisha vijana kuwa na mwenendo bora. Hakuishia hapo tu, lakini pia alikuwa anaendelea kuniuliza maswali sister huyu. Kwa nini unasema kwamba hauna imani naye?
Nilitaka kuzungumza kwamba kuna tetesi, lakini nikaogopa na kusema basi tu. Kauli hiyo hakuweza kabisa kuielewa. Ndipo sasa aliponiambia niwe huru tu kuzungumza. Nilianza kumweleza kwamba kulikuwa na habari zimesambaa mtaani kwamba alikuwa anatoka na baba paroko. He? Wanasema? Sister alishangaa kweli kweli kauli yangu hiyo, lakini nikamwambia ukweli ndio huo. Na tulipokuwa tunakuja kwenye mafunzo, mimi nilikuwa naanza, alafu yeye ndio anafuata. Alichukua rozari yake sister na maji ya baraka na kisha akaniombea na kuniambia kwamba kama ni kweli basi Mungu hawezi kushindwa chochote. Nilimwaga na kisha nikaondoka nyumbani, na koro yangu ilikuwa inauma kweli kweli, na kuanza kuanza itakuwaje, kwa sababu siku za kufunga ndoa ndio hizo zilikuwa zinakaribia. Mara baada ya kufika nyumbani, mzee akanipatia pole na hongera kwa hatua ya mafunzo tuliokuwa tumefikia, na huko nilikuwa naitikia tu, lakini sikuwa na furaha kabisa. Nilienda jikoni na kisha nikaanza kumweleza mama mwanzo mwisho, mpaka mama akawa amebaki ameduaa tu. Mama mara baada ya taarifa hizo akaniambia kwamba taarifa hizo hata yeye alikuwa anazisikia tu mtaani, lakini hakutaka kuniambia kwa sababu hazikuwa na uhakika wowote. Niliguna tu na kisha mama akaenda kumwambia mzee habari hizo. Kwa kuwa mzee wangu alikuwa ni mwenyekiti wa jumuiya, habari hizo alizipokea kwa mtazamo hasi kabisa. Alifoka kweli kweli na ukweli kwa anatoa sauti. Yaani ndio umefikia hatua kama hizo za kuwadhalilisha watu wa Mungu kabisa ambao aliwapatia mamlaka? Aisee, mzee alifoka kweli kweli kama mbogo. Nilitoka ndani na kisha nianza kumpiga mama. Nilivyoona hivyo sasa nikarudi ndani kusudi kumsaidia mama. Bahati nzuri alifanikiwa kujinasua mikononi mwake baba. Mzee alifunga mlango na kisha alizungumza. Na anasema kwamba mlale huko huko na kesho na wapeleka kwenye parokia kwa udhalilishaji ambao mnaofanya. Haiwezekani kabisa msigezie mtu wa Mungu kabisa kwamba atatembea na nani na nani sijui. Haiwezekani. Alizungumza pale baba kwa hasira kweli kweli. Tulikaa kule kule nje kweli, lakini hakufungua kabisa mlango. Ndipo tulipoenda kulala kwa baba mdogo, na kesho yake tukarudi nyumbani, na kisha akaniambia niongozane naye mpaka parokiani, na kama nisipoenda basi nitakuwa nimejitoa kwenye orodha ya watoto wake. Alizungumza vile mzee. Mara baada ya kuambia hivyo sasa kwamba twende parokiani, nilitetemeka kweli kweli kwa sababu paroko alikuwa ni mtu wa karibu kweli kweli kwangu, na hata katika malezi pia. Hali hiyo ikanifanya nipate wakati mgumu, na huko zikiwa zimebaki siku mbili kabla ya kufunga ndoa. Mama akaniita na kisha kuniambia kwamba hata kama nitaenda, lakini siku ya kufunga ndoa nikatae kabisa mbele ya umati kwamba siko tayari. Niliguna tu na kisha nikainamisha kichwa changu chini. Mara baada ya dakika kama 10 hivi mzee akaniita tena, na huku alikuwa amevalia kanzu yake nyeupe na kuniambia tuende kwa paroko. Na kwa kuwa alikuwa amenitisha kunitoa nyumbani kwake, basi sikuwa na namna, bali nilikubaliana tu naye mzee. Tuliongozana na huko njiani alikuwa ananiambia tu, mama yako ndio anayekupatia kiburi, si ndio? Subiri sasa, hamwezi kunidhalilisha kabisa kwa sababu mimi ni mtu wa heshima. Huyu ni baba yetu wa kiroho huyu, na akiamua kukufungia hapa duniani na hata mbinguni pia utafungiwa. Lazima ndoa ifungwe na adhabu juu utapewa. Maneno hayo ya baba yaliendelea tu kunitisha mpaka nikawa najuta ni kwa nini nilikuwa nimezungumza maneno yale. Hatimaye sasa tulifika kwenye viunga vya kanisa, na kisha kama bahati hivi nilikutana na Sister Gaudiosa ambaye huyo mara baada ya kutuona alituita na kisha tukasalimiana. Mara baada ya hapo sasa akaniita pembeni kidogo, na alikuwa anamuomba mzee anisubirie kidogo. Nilianza kumwambia kwamba mzee kanileta kwa paroko ili aweze kunishtaki kwa maneno ambayo nilimwambia mzee jana. Sister alishika tamaa na kisha akaniambia kwamba nimuombe sana Mungu kwa sababu hata paroko ni mwanadamu, lakini akaniambia kwamba ni wa makini na ndoa ambayo nakuja kuifunga. Sister mara baada ya kuzungumza vile aliondoka zake na kisha tuliongozana na mzee mpaka ofisini. Mara baada ya kufika ofisini tulimkuta katekista na kisha akasema kwamba paroko tangu jana usiku hajarudi na alikuwa anatarajiwa kufika kwenye mida ya saa 6 ama saa 4 mchana hivi. Kauli hiyo kwa mbali ikanipatia matumaini, lakini pia ikaniumiza kweli kweli kichwa na kujiuliza maswali. Kama alikuwa ameondoka na Rose ile jana usiku, ina maana kwamba mpaka muda huo ndio bado alikuwa naye? Na kama bado alikuwa naye, watakuwa wapi mpaka sasa hivi? Mzee alimwambia katekista kuhusu shida yake kama anaweza kuitatua, lakini katekista akasema kwamba hana mamlaka hiyo, ikiwezekana tuendelee tu kusubiria. Tulitoka nje na kisha mzee akawa ananifokea kweli kweli, yaani mpaka katekista alituona jinsi mzee alivyokuwa ananifokea, halafu akatuita katekista. Mara baada ya kuingia ndani alimuuliza mzee, Kulikoni tena mzee, mbona mnarumbana hadharani kabisa na kutukiwa maeneo matakatifu kama haya? Ah, huyo mtoto bwana akashachukua maamuzi ya mama yake huyo. Na wote wanafanya tu ya mambo kusudi mimi niaibike na kunidhalilisha. Sasa mzee, mambo ya kifamilia zungumzieni nyumbani muelewane, na sio kila mtu ajue ya nyumbani kwako mzee. Ni kweli kabisa mtumishi, lakini hawataki kabisa kunisikiliza wote nachoambia. Sasa wana kuna kesi nyingine wameniletea hapa. Kesi gani tena hiyo? Eti wanamsingizia baba paroko kwa hayo mambo yenu ni makubwa sana mzee. Hebu vuteni subira kidogo, anakuja sio muda mrefu kusudi muweze kuyazungumza mbele yake. Tulitoka nje ya kanisa na kisha nikawa nimekaa tu pembeni kidogo na mzee, maana kila ambapo alikuwa ananiona karibu tu alikuwa anaanza kunifokea. Muda ulikuwa unaendelea tu kusonga mbele mpaka nilikuwa najihisi njaa kweli kweli, na huko nilikuwa najisemea mwenyewe. Yaani kama ndoa ni furaha kama wengi wanavyosema, mbona kwangu ananitesa hivyo wakati hata ndoa yenyewe bado sijaifikia? Sasa ndoa yenyewe nikiingia humo itakuwaje? Nilijishika tamaa tu na huko nilikuwa naomba baba paroko asiweze kuja kweli, kwa sababu sikujua kabisa atanifanya kitu gani. Maana mzee wangu nilikuwa namjua vizuri kabisa kwenye kuzungumza, hakuwa na aibu kabisa, wala hakuwa ni mtu wa kuficha hata mambo ya kifamilia, angeweza kuyamwaga hadharani kabisa. Mara baada ya kuwa nimewaza sana, nilikuwa natamani kumwomba mzee tuondoke, na mimi nimwambia kwamba niko tayari kabisa kukubaliana na kila hali la jambo lolote ambalo ataniambia yeye. Siku ya kufa nyani wanasema kwamba miti yote huteleza na mbuzi wa masikini huwa hazai. Nikiwa nimekaa pale chini ya mti wenye kivuli, niliona gari ya baba paroko na ilikuwa spidi ya kawaida tu. Nilikuwa natamani kukimbia, lakini ghafla mzee naye akaliona gari hilo. Mara baada ya kumwona mzee sasa alishusha kioo na kisha walisalimiana na mzee, nami nikamsalimia pia baba paroko. Aliingia ndani ya geti na kisha mzee akaniambia tuende ofisini kwa baba. Sikuwa na ujanja kabisa tena, niliona litakalo kuwa na liwe tu, kikubwa waniachie tu uhai wangu basi. Wakati anawaza hayo, niliona kama endapo ataambiwa hayo yote, si anaweza kunichukulia sheria. Sikupata majibu kabisa, na nilikuwa naomba mzee asiweze kuzungumza kama kawaida yake. Mara baada ya muda wa nusu saa hivi paroko alifika ofisini kwake na kisha akatukaribisha. Mara baada ya ukaribisho sasa mzee aliingia ndani na kisha mimi nikabaki kwenye benchi ya mapokezi. Nilitega masikio yangu na kisha mzee alianza kuzungumza mwanzo hadi mwisho, na kwa mambo mengine alikuwa anazidi kutia chumvi zaidi. Nilipokuwa namsikiliza mzee huyu sikuamini kabisa kama alikuwa ni mzazi wangu ama alikuwa ni nani huyu ambaye alikuwa anazungumza mbele yangu, maana sio kwa kunikandamiza kama kule ambako alikuwa anazungumza mbele ya baba paroko. Mara baada ya dakika kama 10 sasa mzee alitoa kichwa chake nje na kisha akaniita niingie ndani. Kwa kuwa sikuwa na namna, nilifunga mlango na kisha nikaingia mpaka kule ndani ambako alikuwepo mzee pamoja na huyu baba paroko. Mara baada ya kuingia ofisini kwa paroko sasa nilimkuta mzee alikuwa amekaa pembeni yake na kisha paroko alinikaribisha kwenye kiti. Mara baada ya ukaribisho huo alitoa kitabu cha sala na maji ya baraka na kisha akaviweka mezani. Nikiwa ninaogopa nini ataniambia, akanipatia kile kitabu na kisha akaniambia nirudie maneno ambayo yeye atakuwa anazungumza. Ewe Baba, nakiri mbele yako kwamba nimekukosea sana kwa mawazo na kwa vitendo. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Niliitikia maneno hayo na kisha akaninyunyizia maji ya baraka. Mara baada ya hapo sasa akaniambia kwamba nipo huru na wala hana shida yoyote na mimi. Mzee alibaki ameshangaa tu kwa sababu alifikiria kwamba adhabu kali na kwenda kutolewa. Tuliongozana kisha tukaelekea nyumbani na kumzee alikuwa ananisihi kutorudia tena hata siku moja, kwa sababu hiyo ilionyesha picha mbaya sana kwake. Mara baada ya kufika nyumbani sasa mama aliniita na kisha kuweza kujua nini ambacho kilikuwa kimejiri. Nilimsimulia mwanzo mpaka mwisho mpaka mama akawa na furaha sasa. Jioni yake ulikuwa ni muda wa kwenda mafunzo ya mwisho ya ndoa kabla ya kufunga ndoa yenyewe, na huku roho yangu ilikuwa bado haijapata furaha kabisa na kuamini sawa sawa. Mara baada ya kufika kwenye mafunzo siku ile, paroko alituita wote wawili kwa pamoja, na huku alikuwa anatusihi upendo ili ndoa yetu iweze kudumu. Wakati anazungumza yote, Rose alikuwa anaonekana mwenye aibu na kwa alikuwa anashindwa kabisa kumwangalia usoni baba paroko, na kwa sababu siku ilikuwa imebaki moja tu, alituruhusu mapema tuweze kufanya maandalizi na kisha akatupatia mikono ya kila laheri. Tulitoka nje na huku Rose alikuwa anaonekana mwenye aibu fulani tofauti na vile ambavyo tulikuwa mwanzo. Hali hiyo ikanifanya niwe na wasiwasi na kutaka kumuuliza uhusiano wake na paroko ukoje, lakini kwa kuwa sikuwa na uthibitisho, niliona kunyamaza tu ni vizuri kusudi nisilete balaa. Niliongozana naye Rose mpaka barabarani, kisha tulipita kwenye kundi la wanawake ambao hawa walikuwa wamesimama tu barabarani, na mara baada ya kupita nilimsikia mmoja alikuwa anazungumza.
Huyu ndio anatembea na baba paroko huyo. Kwa kuwa nilikuwa na Rose pembeni, nilijifanya kama nilikuwa sijasikia hivi chochote, na nilikuwa naanzisha mada nyingine kwa sababu niliona aibu kwa kauli ile. Tuliagana na Rose na kisha kila mmoja alienda nyumbani kwao. Nikiwa naelekea nyumbani sasa, nikaanza kuamini kwamba lisemwalo lipo, na kama alipo basi linakuja, kwa sababu haiwezekani kila kona awe ni yeye tu. Nilijipatia msimamo kwamba sitokuwa tayari kufunga naye ndoa hata kama watanilazimisha kiasi gani. Miongoni mwa wanakwaya wenzangu akanipigia simu na kuniambia kwamba kuna sintofahamu kati ya Rose na paroko, kwa sababu kuna mtu aliwaona wakiwa wanakunywa bia na kwa mazingira yakiwa sio rafiki kabisa. Kauli hiyo iliendelea tu kunichanganya kabisa. Mara baada ya kufika nyumbani sasa, mzee wangu alikuwa tayari ameshaandaa kondoo mmoja pamoja na beberu mmoja ambaye huyo alikuwa amenona kweli kweli, na huku alikuwa anadai kwamba wageni rasmi watakula kuku ambao hawa tulikuwa nao pale pale nyumbani. Nilikwenda kumwambia mama kwamba kila sehemu ninapopita naona watu wanatoa habari za Rose tu. Mama akanisihi kukataa kufunga ndoa kwa sababu sitokuwa na amani kabisa katika maisha yangu. Yaani kama ndoa imeanza kuwa ngumu wakati bado sijafunga ndoa yenyewe, sasa ni kufunga ndoa ndio itakuwaje? Mawazo hayo niliyachukua, lakini mzee nilikuwa namjua vizuri kabisa, na nikawa nawaza kama nitakataje hivi vitu ambavyo mzee ameshaanza kuviandaa itakuwaje? Hatimaye sasa siku iliyokuwa inasubiriwa ikawadia, na kwa nilikuwa na mawazo kweli kweli. Nilivaa suti yangu vizuri na kisha shahidi wangu wa ndoa pamoja na ndugu jamaa na marafiki walikuwepo. Tulipofika kanisani tuliwakuta upande wa bibi harusi walikuwa na furaha kweli kweli, na huko Rose alikuwa anafanana kama malaika kabisa, mpaka nikajiuliza ndio huyu ama naona vibaya. Mara baada ya muda sasa tuliingia kanisani kwa ajili ya zoezi husika. Nilipofika kanisani nikahisi kuna kitu fulani hivi kama kinavuta nafsi yangu, mpaka nikawa naonekana kwamba kuna jambo katika moyo wangu hivi. Baba paroko alianza ibada na kisha alitoa utaratibu kwamba katikati ya ibada ndipo atakapotufungisha pingu za maisha mimi pamoja na Rose. Niliposikia neno hilo sasa nilikuwa natamani kutoa machozi, lakini kwa kuwa nilikuwa kwenye umati wa watu nikawa najilazimisha kuonyesha furaha tu. Hatua yenyewe ilitimia vizuri na kisha tukanyanyuka kuelekea altari, na huku vifijo na nderemo vilikuwa vinatawala kweli kweli. Baba paroko alitunyunyizia maji ya baraka na kisha akatuambia kurudia maneno ambayo atamwambia kila mmoja na kisha kujibu ndio au hapana. Mara baada ya kumaliza kauli hiyo sasa niliona kama mwanga fulani kwenye macho yangu na kisha ukatoweka. Baba paroko alianza kazi yake. Bi Rosemary, unamkubali Bwana David kuwa mume wako wa ndoa kwa hali yoyote, magonjwa na furaha? Ndiyo, ninakubali. Bwana David, unamkubali Bi Rosemary kuwa mke wako wa ndoa kwa hali yoyote, magonjwa na furaha? Ndiyo, hapana. Narudia tena. Bwana David, unamkubali Bi Rosemary kuwa mke wako wa ndoa kwa hali yoyote, magonjwa na furaha? Hapana. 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 Mara baada ya kauli hiyo ya kukata kabisa katakata na kunikiwa na ujasiri, waumini wote waliangua kicheko na Rose alibakia tu amesimama pale pale. Hii ni sehemu ya kwanza tu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Ndoa Yangu, iliyoandikwa na mtunzi Makio Laurian. Anapatikana kwa simu yake ya 0768 276 551. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Hii inaitwa Ndoa Yangu. Je, Mr. David alisema hapana hivyo hivyo? Na kama jibu lake lilikuwa ni hilo hilo, ndoa hii itafungwa ama namna gani? Na kama haitafungwa, baba yake tunamuona kwamba ni mbogo kweli kweli huyu. Itakuwaje Mr. David amekataa ndoa? Na je, ni kweli kulikuwa na mahusiano ya chini chini kati ya baba paroko pamoja na huyu Rose? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya pili, na mimi naitwa Felix.